Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Ni kwa mara nyingine tena, ndugu msikilizaji wetu wa Radio Vatikani, ninaokaribisha kusikiliza yanayojiri ndani ya viunga hivi. Kwanza ni muhtasari wake. Kardinali Parolin aliadhimisha misa takatifu katika kambi ya wakimbizi ya Bentiu kaskazini mwa nchi ya Sudani Kusini, mahali waliporundikana zaidi ya watu 140,000 na zaidi ni watoto. Katika podcast iliyoandaliwa na Padre Guillermo Marco wa Argentina, ambaye alikuwa mkuu wa ofisi ya waandishi wa habari ya jimbo la Buenos Aires kwa miaka 10 wakati wa Kardinali Bergoglio, yani Papa Francisco, anajibu baadhi ya maswali kuanzia anavyosali hadi kufikia jinsi anavyopitia uzee. Ninajicheka mwenyewe na ninaendelea mbele, ameeleza Papa Francisco. Monsignor Wojcicki, katibu msaidizi wa Vatikani wa mahusiano na mataifa, alipeleka maombi ya Papa katika mkutano wa Lugano kuhusu mstakabali wa amani nchini Ukraini, akitarajia jitihada za ujenzi mpya wa nchi iliyoharibiwa na vita. Habari hizi na nyingine utapata kuzisikiliza tulizokuandalia na Padre Richard Mjigwa. Ni Angela Rwezaula anakukaribisha.
Bwana Yesu akasema, nitawafanya wavuvi wa watu. Ninyi mkinifuata, nitawafanya wavuvi wa watu. Nitawafanya wavuvi wa watu. Ninyi mkinifuata, nitawafanya wavuvi wa watu.
Walikuwa ni watu wote wazima, wakimbizi na zaidi watoto wengi sana, wakiwa mstari wa mbele kumkaribisha Kardinali Pietro Parolin, katibu wa Vatikani, katika siku ya pili akiwa katika mji wa Juba alipotembelea kambi ya Bentiu, eneo la kaskazini mwa nchi, mahali ambapo kambi hiyo imefurika watu wengi. Ni eneo lenye udongo mwekundu ambalo wengi wa watu wazima na watoto hawana viatu, eneo lililojaa hata takataka plastiki ndani mwake. Kwa mjibu wa waandishi wa habari Vatikani wanaoongozana na Kardinali Pietro Parolin, walibainisha hali halisi jinsi ambavyo dunia ilisikika ikizungumza mwaka jana kuhusu magonjwa ya mlipuko na hasa surua, lakini mara chache kuzungumzia hali halisi ya ukosefu wa maji na hali ya usafi kwa ujumla. Katika makambi hayo yaliyojaa watu, katibu wa Vatikani aliweza kuadhimisha misa takatifu ambapo alikumbusha kuwa Mungu anasikiliza kilio cha anayeteseka, ukosefu wa haki, nyanyaso na mateso. Na kati ya maeneo aliyotembelea ni ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini, ambapo kardinali alikutana na mkuu wa ujumbe huo wa Sudani Kusini Paul Obweko na kuhakikishia kwamba Vatikani inathamini kile kinachofanyika kwa ajili ya idadi ya watu kambini. Baadaye alirudi ndani ya gari kwenda kaskazini ili kuingia kambini na kusherekea misa takatifu. Ni vigumu kupata maneno ya kutosha ili kuelezea ukaribisho uliotolewa kwa katibu wa Vatikani. Akiwa amesimama amefunikwa na mwavuli wa rangi ya Vatikani ili kujikinga na jua, alianza kusalimiana na watu. Hata hivyo, misa ilifanyika katika eneo lililotayarishwa ambapo kibanda kilipambwa vizuri kwa vitenge na wasichana wadogo waliokuwa na kofia pamoja na wasichana wengine walivalia mavazi meupe ambao walicheza mdundo wa sauti ya pamoja katika maandamano. Kardinali Parolin katika mahubiri yote kwa Kiingereza alisema, tuko katika nchi hii ngumu, lakini tumependwa na Mungu kila wakati. Baadaye alizungumzia juu ya tumaini lile la Injili halikatishi tamaa katika mateso. Kinyume chake, historia ya kila mmoja inatufanya tumlilie Bwana, hutufanya tuweke mbele ya altare dhuluma, mateso ambayo bado wengi watu wanateseka, lakini kwa kutambua kwamba kilio hiki kinasikika kwa Mungu na kukombolewa, kilio ambacho yeye mwenyewe atakigeuza kuwa wimbo wa furaha, ikiwa kwamba wanajua kuomba msamaha na kuwaombea wale wanaowadhuru. Kwa maana hiyo, ziara ya kambini ya Bentiu ilikuwa ya kushangaza sana. Kardinali ameomba ili ulimwengu uwe na dhamiri kwamba hauwezi kukubali katika ulimwengu wa leo hii kuishi katika hali kama hiyo. Katibu wa Vatikani alirejea katika mji mkuu wa Sudani Kusini, Juba, baada ya siku moja kukaa ndani ya kambi na watu waliokimbia makazi yao ya Bentiu nje kidogo ya jiji kaskazini mwa nchi. Kwa hakika ni kipindi alichoishi siku hiyo kati ya wale ambao hawana tena chochote. Hao ni watu waliokimbia makazi yao katika vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu 2013 na ambavyo vilizuka miaka miwili tu baada ya uhuru wa nchi hiyo changa.
Na kudumu hadi 2020. Na hao baada ya muda, hasa tangu 2019, wameongezewa wale waliokimbia nyumba zao kutokana na mafuriko ambayo mnamo 2021 yalikuwa ni kati ya mafuriko mabaya sana katika jimbo hilo, kwani kiasi kikubwa cha mvua ambayo ilifunika eneo lote na kuzuia wakazi wake kuishi, kuwa na uwezo wa kulima na kusababisha hasara mamia elfu ya ng'ombe. Kila kitu ambacho maisha ya jamii inategemea kimeharibiwa, na kwa maana hiyo ndiyo sura iliyofungua macho ya wale waliofika kambini na vilevile kwa katibu wa Vatikani ni ardhi iliyoharibiwa ambapo maelfu ya watu wanaishi humo bila kukosa magonjwa ya mlipuko kuanzia hepatitis hadi malaria. Vilevile kipindupindu ambacho mara kwa mara katika wiki za hivi karibuni na mahali ambapo kuna kuenea mikoa mingine ya Sudani Kusini. Katika ushuhuda wa Kardinali Parolin alishutumu hali halisi ya maisha ya wale ambao hawana kiwango cha chini cha kuishi bila msaada wa kimataifa wa Umoja wa Mataifa. Watu hawa walitaka kuishi maisha ya heshima, kulea watoto wao, lakini majanga mawili, moja ya binadamu vita, na moja ya asili mvua, yalifanya maisha yao kuwa magumu, alielezea Askofu Stefano Nyodo wa jimbo la Malakal. Asilimia 90 ya watu ni chini ya miaka 40, ambapo watoto ni wengi na hakuna shule kwa ajili yao. Je, siku zijazo zitakuwaje? Ni jambo ambalo linakera sana, alisisitiza askofu huyo. Kwa upande wa askofu ambaye alibaki karibu na kardinali wakati wote wa ziara yake kambini, alisema kuwasili kwa kardinali kulikuwa wakati wa ajabu na wa kushangaza wa kihistoria kwa jimbo la Malakal, kwani alikuja kuwatetea watu wao. Siku hiyo haitasahauliwa kwa watu wa eneo la Bentiu, ambapo askofu alihitimisha kwa kusema tendo hilo litaimarisha imani katika kanisa la watu hao lililoguswa na ukatili, vita na majanga ya asili. Kwa maana hiyo, Kardinali Parolin alibainisha kwamba hapo kuna maana ya ukaribu wa Papa kwa watu hao wa Mungu. Mnamo Mei tarehe 30 iliyopita, rais wa shirikisho la Uswisi Ignazio Cassis na rais wa Ukraine Zelensky walitoa mwaliko kwa Vatikani ili kushiriki katika mkutano kuhusu uokoaji wa Ukraine mnamo tarehe 4 na 5 Julai huko Lugano. Na Monsinyo Miroslaw Wojcicki, katibu msaidizi wa Vatikani wa mahusiano na mataifa, aliongoza ujumbe wa Vatikani kwenye tukio hilo. Mwakilishi wa kipapa huko Bern, Monsinyo Martin Krebs, alikuwa sehemu ya ujumbe huo. Monsinyo Wachowski alipeleka matumaini na sala za Baba Mtakatifu Francisco huko Lugano kwa ajili ya mustakabali wa amani katika ardhi ya Ukraini inayotamaniwa, ili mshikamano wa wote unawezekana kujenga kwa upya upendo kile kilichobomolewa huko na wazimu wa vita. Katika mkutano huo ulihudhuriwa angalau kwa ngazi ya mawaziri na zaidi ya nchi 40, ikiwa ni pamoja na rais wa Tume ya Ulaya Bi Ursula von Leyen, ambaye baadaye alitia saini kwa tamko na kanuni za Lugano za ujenzi mpya wa Ukraini kwa kukubaliana juu ya haja ya mageuzi ya kina kwa ajili ya usasa wa nchi. Katika hotuba yake fupi mjini Lugano, Monsinyo Wachowski ameelezea matumaini ya Vatikani kwamba mwisho wa vita utafikiwa haraka iwezekanavyo na kwamba juhudi za pamoja za jumuiya ya kimataifa zinaweza kupelekea kushinda maafa makubwa ya kibinadamu na maafa makubwa ya ujenzi mpya wa kiungo cha ujenzi na hali ya kiroho ya kijamii kuwa ishara ya nguvu ya matumaini kwa watu wa Ukraine.
Njoni kwangu enyi wasichana, Njoni kwangu enyi, njoni kwangu enyi wavulana, njoni kwangu, njoni kwangu enyi wanawake, njoni kwangu enyi, njoni kwangu enyi wanaume, njoni kwangu.
Moyo wangu ni amana, umejaa vitu ambavyo ninavihifadhi. Lazima niendelee kupanua makabati. Katika hilo mimi ni nusu mkusanyaji, kwa maana nzuri ya neno. Sitaki kupoteza mambo yoyote yaliyo mazuri ambayo watu unipatia. Watu wanakufurahisha sana kwa mifano, kwa maneno na kwa vitendo. Padre ana kazi ya kufundisha watu, lakini ninaamini tunaweza kujifunza mengi kutoka kwa watu ikiwa tutasimama na kuwatazama. Ndivyo yalianza mahojiano ambayo Papa Francisco alitoa kwa padre mmoja wa Argentina, Guillermo Marco. Hapo awali aliwahi kuwa mkuu wa ofisi ya waandishi wa habari wa jimbo kuu la Potena wakati Bergoglio, yaani Papa Francisco, akiwa kardinali. Ni dakika 22 za mazungumzo ambayo yalichukua saa 1.5 kwa jumla, yaliyofanyika tarehe 9 Juni, yaliyochapishwa Dominika tarehe 3 Julai katika podikasti ya kila wiki ya Padre Marco. Mazungumzo yanajikita katika masuala binafsi ya maisha ya Papa, maisha yake ya sasa. Niliona mambo ambayo Wakati mwingine yanaonekana katika vyombo vingine vya habari wakati anafanya mahojiano na mwandishi wa habari. Padre Marco alieleza katika uwasilishaji wa podcast yake, akisisitiza kwamba alikuwa amezungumza na Papa mwenyewe. Aidha amesema Padre Marco alipendelea kufanya maswali yanayohusu mada ya maisha rahisi, na ambaye alieleza kwamba yeye hufanya kwa sababu kadri unavyouliza maswali ndivyo unavyoweza kujua mtu anavyoishi. Mara nyingi Papa alikuwa akisema kwamba anapokabiliwa na tatizo, kwanza kabisa anataka atulie na aombe, alafu atoe jibu. Na hivyo Papa alisema sala ya askofu ni kuchunga kundi lake, kuliweka katika maneno ya kiinjili, na Papa ni askofu, hivyo ana tabia hiyo ya kuomba na kushukuru kwa mema yote anayotendewa. Na kuhusu swala la kuamka kusali mapema, Papa alijibu ndiyo, kwa sababu asipoomba asubuhi hataomba tena, kwa sababu ni kuishia kwenye shughuli nyingi. Hata hivyo, kile ambacho mfuasi wa Petro anakosa ni mji mkuu wa Argentina, ule uwezo wa kuzunguka kwa uhuru mitaani, kwa sababu amesema huko Buenos Aires alizunguka kwa miguu na kwa basi, lakini akiwa Roma mara mbili alizofanya tayari walimwona kwa haraka, na ilikuwa mara mbili kipindi cha baridi, saa 1 jioni, wakati hakuna kinachoendelea. Na kwa hiyo alikumbusha siku aliyokwenda kwa daktari wa macho kwamba alimsikia mwanamke akiwa balkoni akipiga kelele Papa, na baadaye alipokwenda kwenye duka la kuuza diski hapakuwepo na watu, na alikwenda kubariki kwa sababu lile duka la kumbukumbu ni la rafiki yake ambao walikuwa wamemkaribisha. Lakini cha kushangaza, mara tu baada ya kutoka nje kulikuwa na mwandishi wa habari ambaye kwa bahati mbaya alikuwa akisubiri rafiki kumchukua kwa teksi, na huyo tayari akasambaza picha yake. Kuhusu hali yake ya kiakili mbele ya utume wake mkuu wa kanisa, Papa alisema Roho Mtakatifu anatoa matunda mengi, lakini hayasemwi. Mengine yanakugandisha na wakati mwingine kuhisi kupigwa butwaa mbele ya hali ambazo zinaweza kufanya uteseke sana, na kwa maana hiyo anayakabidhi yote ili aweze kuendelea mbele. Mada nyingine iliyojadiliwa katika mahojiano hayo ilikuwa ni usimamizi wa mgogoro, ambapo Papa alisema ni moja ya mambo aliyojifunza hapo kwamba hatujui jinsi ya kudhibiti migogoro na mizozo, na ndiyo inayotufanya kukua. Baadaye Papa Francisco alikumbuka na kunukuu waanzilishi wa Umoja wa Ulaya kama mifano ya wanaume ambao walijua jinsi ya kusimamia migogoro, ambao walikuwa pamoja na migogoro, na akasema haikuwageuza kuwa migogoro au kutofautisha kati ya nyeupe au nyeusi, kwa sababu unapogeuza mgogoro kuwa mzozo umeshindwa. Umoja ni nguvu kuliko migogoro, yaani migogoro inakupunguza. Hatimaye akichukua dokezo kutokana na mzunguko wa katekesi kwa wazee ambao askofu wa Roma alianza mnamo tarehe 23 Februari mwaka huu, wakati Padre Marco alitaka kujua jinsi gani Papa anavyokabili hatua hii ya maisha yake, akajibu kwamba mimi katika umri wangu najicheka na kuendelea mbele. Ndugu msikilizaji wa Vatican News, katika mwezi wa Julai Papa atakuwa na katekesi hadi atakapoanza tena, lakini mada aliyokuwa akijikita nayo ilikuwa ni kuhusu uzee, na hivyo ni vyema kujikumbusha nini alifundisha kuhusu uzee, ambapo Papa Francisco anasema sababu isiyofaa na isiyowajibika inaondoa maana na nguvu kutoka katika ujuzi wa ukweli leo hii. Hatari ni ile ile ya kutoa nafasi kwa kutojali. Papa Francisco akikumbuka kurasa za kibiblia za Mhubiri alikumbusha kwenye katekesi yake ya tarehe 25 Mei 2022. Alisema kipindi cha tatu kinaweza kufungua njia mpya ikiwa wazee ambao sasa wameona kila kitu wataweka kuwa na shauku yao kwa haki, basi kuna tumaini la upendo na pia kwa imani. Kutoka kwa wazee tunajifunza zawadi ya kujiachia wenyewe kwa uangalizi wa wengine na wa Mungu. Baba Mtakatifu Francisco alisisitiza hayo katika katekesi yake ya tarehe mosi Juni 2022, akionyesha pia haja ya kurekebisha ustaarabu na sera inayowaweka kando wazee na wagonjwa. Jamii nzima lazima iharakishe kuwatunza wazee wake kwa sababu wao ndio hazina, wengi zaidi na zaidi, na mara nyingi huachwa peke yao. Katika katekesi ya tarehe 8 Juni 2022, Papa akikumbusha sura ya Nikodemu alikumbusha kwamba dhamira ya wazee ni kuondoa udanganyifu wa kiteknolojia wa maisha ya kibiolojia na roboti na kufungua upole wa tumbo la uumbaji na kazi ya Mungu. Mzee anatembea mbele kuelekea milele na kujiandaa kuzaliwa upya kutoka kwa aliye juu.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Tanzania inashukuru shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kuitambua na kuikubali lugha ya Kiswahili kwa umuhimu wake na kuitengea siku rasmi ya kuadhimisha tarehe 7 mwezi wa 7, ambapo inakumbusha watu wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili kuendelea kuienzi na kuihamasisha na kuhamasisha wengine wazungumze lugha hii. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Daktari Peter Mathuki amesema wakati nchi mwanachama wa jumuiya hiyo wakikutana tarehe 7 visiwani Zanzibar nchini Tanzania katika kilele cha maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, wananchi wa bara zima la Afrika wajiandae kunufaika na lugha hiyo. Akizungumza katika mahojiano maalum na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, Mathuki amesema wakati tarehe 7 Julai dunia ikisherehekea lugha ya Kiswahili, tayari lugha hiyo ni lugha rasmi ya mawasiliano ya Afrika Mashariki kama ilivyopitishwa katika kikao maalum cha viongozi wa nchi wanachama. Kwa njia hii, hii ni mara ya kwanza kuadhimisha siku hii mwaka huu ambapo Tanzania imeadhimishwa Zanzibar, lakini kwa miaka inayoendelea watakuwa wanapanga nchi tofauti kusherekea siku hii. Daktari Mathuki amesema wanafahamu kwamba lugha hii pia imekubalika na Muungano wa Afrika kutumika katika lugha rasmi. Kwa njia hiyo, wanafurahi lugha hii ni ya ulimwengu mzima na itasaidia katika kufanya biashara barani Afrika, na kwa kuwa Umoja wa Afrika umeitambua si tu katika lugha rasmi bali lugha ya kutumika katika biashara. Amesema lugha hii itasaidia pakubwa hasa kwenye ukuaji wa jumuiya na kuelewana kwa mambo tofauti. Wananchi wanaweza kuwasiliana baina ya nchi na nchi na wataweza kufanya biashara na kukubaliana kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Amekumbusha watu wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili kuendelea kukienzi na kukihamasisha wengine wazungumze lugha ya Kiswahili. Hivyo ndugu msikilizaji wa Vatican News, hatuna budi kufurahia siku ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 7 katika kuadhimisha lugha ya Kiswahili.
Wewe umetangulia mbinguni, tuombee twakusalimu.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, maneno kahal au eklesia, yaani kanisa, lina maana ya kusanyiko linaloonyesha mkutano wa wale ambao neno la Mungu limewakusanya kuunda taifa la Mungu na ambao wakilishwa mwili wa Kristo, yaani Ekaristi Takatifu, nao wenyewe wanakuwa mwili wa Kristo. Kanisa wakati huo ni njia na mpango wa Mwenyezi Mungu lililofikiriwa katika uumbaji, lililotayarishwa katika Agano la Kale, lililojengwa kwa njia ya maneno na matendo ya Kristo Yesu, lililodhihirishwa kwa njia ya msalaba wake wa ukombozi na ufufuko wake, nalo limedhihirishwa kama fumbo la wokovu kwa kumimina Roho Mtakatifu. Kanisa linatimilika katika utukufu wa mbinguni kama kusanyiko la wote waishio duniani waliokombolewa. Mtakatifu Irenaeus anafundisha kuwa paji la Mungu limekabidhiwa kwa kanisa ambalo ndani yake limewekwa kiungo na Kristo, yaani Roho Mtakatifu, amana ya kutoharibika, uthibitisho wa imani yetu na ngazi yetu ya kupandia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kweli pale lilipo kanisa ndipo pia alipo Roho wa Mungu, na pale alipo Roho wa Mungu ndipo lilipo kanisa na neema zote. Kristo Yesu alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wake wawe miliki yake mwenyewe. Ni katika muktadha huo Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam nchini Tanzania hivi karibuni ametabaruku kanisa na kuweka wakfu altare ya kanisa la Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Ununio, Jimbo Kuu la Dar es Salaam nchini Tanzania. Katika mahubiri yake, Askofu Mkuu Ruwaichi amewakumbusha na kuwataka waamini kutambua kwamba kwa sakramenti ya ubatizo wameunganishwa na Mwenyezi Mungu na kufanywa kuwa sehemu ya kanisa na hekalu la Mungu, na hivyo wasiruhusu miili yao kutawaliwa na dhambi wala uovu wowote, bali wadhihirishe neema za Mungu na ukuu wake siku zote za maisha yao. Akizika masalia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwenye altare hiyo, Askofu Mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi amesema Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anakuwa mwombezi na msaada wa daima kwa wanaparokia wote katika hija ya maisha yao hapa duniani. Ibada hiyo imehudhuriwa pia na Kardinali Polycarp Pengo, askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mapadri, watawa, viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali.
Akisoma taarifa fupi ya ujenzi wa kanisa mbele ya askofu mkuu, katibu wa halmashauri ya walei parokia Dr. Vandelin Tarmo amesema mchakato wa ujenzi wa kanisa ulianza rasmi mwaka 2010 na mnamo tarehe 11 Mei mwaka 2011 Kardinali Polycarp Pengo aliweka jiwe la msingi, tukio ambalo liliwasukuma waamini kuzidi kujitoa na kujisadaka katika kuchangia ujenzi wa kanisa. Hadi kukamilika kwake, kanisa hilo kwa zaidi ya asilimia 95 limejengwa kwa fedha, michango na majitoleo ya wanaparokia wenyewe, hali inayodhihirisha mwamko mkubwa, umoja na mshikamano wa wanaparokia katika kulitegemeza kanisa mahalia.
Ondoka ukawatazame ndugu zako wenye shida, ndiyo dini ya kweli.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Vatikana, msomaji wa Vatican News katika tafakari tujia neno la Mungu, Dominika 15 ya mwaka C ya kipindi cha kawaida cha kanisa. Baba Mtakatifu Francisco anasema kanisa linatumwa kutangaza na kushuhudia huruma ya Mungu inayopaswa kupenya katika sehemu mbalimbali za maisha ya mwanadamu. Huruma ni daraja inayomkutanisha Mungu na waja wake kiasi cha kuonja upendo wake usiokuwa na mipaka. Kristo Yesu ni ufunuo wa huruma ya Mungu. Changamoto ni mwaliko kwa kanisa kupyaisha sera na mikakati yake ya shughuli za kichungaji. Hii inatokana na ukweli kwamba kanisa ni shuhuda na mhudumu wa huruma ya Mungu katika maisha ya watu wa Mungu mintarafu sakramenti ya upatanisho na Ekaristi Takatifu. Huruma ni msingi thabiti wa uhai na maisha ya kanisa unaopaswa kujidhihirisha katika shughuli mbalimbali za kichungaji zinazotekelezwa na mama kanisa. Kanisa linatumwa kumwilisha huruma na upendo katika maisha na vipaumbele vyake. Leo tunamwadhimisha Mungu aliye karibu nasi katika neno lake, sala, sakramenti na jirani zetu. Kama sura ya Mungu asiyeonekana na kama Msamaria mwema, Kristo yuko karibu nasi katika hali zetu zote za maisha. Kwa hiyo kanisa natuhimiza kukiri uwepo wa Mungu katika neno lake na kwa jirani zetu. Ndivyo alivyofanya yule Msamaria kumsaidia mtu aliye katika shida. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya ya 10 hadi 14 ni sehemu ya ujumbe wa kuaga na maagizo ya mwisho ya Musa kwa watu wake siku zake za mwisho. Ujumbe huu unakazia umuhimu wa kudumu na Mungu kupitia neno lake, yaani kuishi sawasawa na amri zake katika maandiko matakatifu. Kupitia somo hili, Musa anatukumbusha kwamba Mungu yu hai na yuko karibu nasi kila wakati katika maneno yake. Anasema, kwa maana sheria hii si nje ya nguvu zenu wala nje ya uwezo wenu kuifikia. Kwa hiyo ni lazima tumtafute katika maandiko kwa kumwomba Roho Mtakatifu atie nuru macho ya akili zetu. Pia tumeitwa kutii na kuishi kwa neno, kwa sababu ndilo chemchemi ya uzima. Mungu amejifunua kwetu kikamilifu katika neno lake, na ni wale tu wanaofanya jitihada za haraka watampata. Pamoja na hayo, Zaburi ya leo inatuhimiza hivi: mtafuteni Bwana na mioyo yenu itafufuka. Njia rahisi zaidi ya kuwa karibu na Mungu ni kwa kuliishi neno lake. Katika somo la pili kwa Wakolosai sura ya kwanza aya 15 hadi 20, Paulo anatukumbusha pia jinsi Mungu alivyo karibu nasi kupitia mwanaye Yesu Kristo. Anasema, mfano asiyeonekana wa Baba asiyeonekana. Mungu alikuja kukaa kati yetu. Mungu alinena neno lake, naye akawa halisi kati yetu. Kwa hiyo Paulo anatukumbusha kwamba Mungu aliamua kukaa nasi kwa njia ya Yesu Kristo ili atupatanishe na yeye mwenyewe. Katika Injili ya Luka sura ya 10 aya 25 hadi 37, Yesu alimwelekeza kijana huyo kwenye maandiko aliyetaka kujua ni mambo gani afanye ili kurithi uzima wa milele. Kutokana na upendo kwa jirani, hivyo alihitaji kujua jirani ni nani hasa. Kwa kufanya hivyo, Yesu anajaribu kumfanya aelewe kwamba Mungu angeweza kupatikana katika neno lake ambalo liko karibu naye. Kwa hiyo kumpenda Mungu ni kupenda neno lake. Alisisitiza zaidi hili Kwa kusimulia hadithi ya Msamaria mwema. Neno la Mungu limetajwa kama mtu katika Msamaria mwema katika Injili ya leo. Wasamaria walikuwa wazao wa Wayahudi kutoka sehemu ya kaskazini ya nchi ambao walikuwa wameoana na wale wasio Wayahudi na wala hawakupendwa na wala kuchangamana na Wayahudi. Sasa Msamaria anamwendea yule mtu aliyejeruhiwa na anasafisha majeraha yake, anamweka juu ya mnyama wake mwenyewe, anamhangaikia kwa namna yoyote ile ili huyu Myahudi aliyevamiwa na majambazi apone. Anamhudumia bila kujali kabila au taifa. Anatumia gharama zake zote. Kwa mfano huo, Yesu anabomoa matarajio yote ya mipaka, kumtazama jirani kwa upana zaidi, bila kujali matabaka ya kidini, kabila, rangi, jinsia na kadhalika. Yesu anapomuuliza mwanasheria huyo kijana ambaye alikuwa jirani katika hadithi hiyo, mwanasheria au huyo kijana hawezi kutaja kuwa aliyekuwa karibu na yule aliyejeruhiwa ni Msamaria. Anachosema tu ni kwamba yule aliyemwonea huruma na kumtendea kwa rehema. Na Yesu anamwambia mwanasheria, nawe nenda kafanye hivyo hivyo. Neno la Mungu ni yeye mwenyewe ambaye anazungumza nasi, na Yesu ambaye yuko karibu nasi daima kama Msamaria mwema. Injili ya leo pia inatuonyesha njia nyingine ambayo Mungu yuko karibu nasi. Hiyo ni kwa jirani yetu. Akiwa Bwana mnyenyekevu, anapatikana kwetu siku zote kwa njia na vitu rahisi. Yuko karibu nasi katika maandiko, katika maskini, kwa wenye haki, kwa wacha Mungu, kwa waliotengwa, kwa wagonjwa na kwa wanyonge. Kama Msamaria mwema, tukimtafuta Mungu katika haya, tutapata Msamaria mwema aliyemwona Mungu ndani ya mwathirika na hivyo akachochewa kumsaidia. Msamaria mwema anawakilisha wale wanaomtafuta Mungu katika wanyonge, waliojeruhiwa na maskini waliopondeka na kuvunjika moyo. Anawakilisha wale wanaojali majirani zao na waliojeruhiwa. Pia anawakilisha Kristo ambaye ni mwepesi daima kuja kutusaidia tunapokuwa dhaifu, tunapodharauliwa na tumeachwa. Yeye yuko tayari kila wakati kutusaidia kupona kutokana na majeraha yetu, na yuko karibu nasi kututunza na kutuponya. Ulikuwa nami katika studio za Radio Vatican, Padre Efrem Sigala OSA wa shirika la Mtakatifu Agustino, Roma.
Amani, salama, vyote vyatoka kwa Mungu wetu. Tumuombe yeye tujaliwe kuweza kudumu katika pendo lake.
Namnamna mpendwa msikilizaji wa Radio Vatikani, ndipo tumefikia mwisho habari zetu za leo tulizokuandalia. Kwa niaba ya Padre Richard Mjigwa ni Angela Rwezaula akikuaga. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Yesus Kristus.
Mkija mimi nitawatuma, njoni kwangu, mkaliongoze kundi langu, njoni kwangu, muwavute kwa matendo yenu, njoni kwangu, kwa mfano wa maisha yenu, njoni kwangu. Bwana Yesu akasema, mimi